Italia ambako Kobe Bryant alikulia wataomboleza kifo chake kwa wiki nzima. Kila timu ya kikapu nchini humo itatoa heshima zake kwa Kobe kwa kukaa kimya kwa dakika moja katika kila mchezo kwa kipindi cha wiki nzima, shirikisho la mchezo huo nchini Italia limesema. Rais wa shirikisho hilo Giovanni Petrucci ameiambia CNN, "Tumeshtushwa na kuhuzunishwa na kilichomtokea Kobe pamoja na binti yake Gianna, na tunaiweka familia yake karibu na mioyo yetu kwenye kipindi hiki cha simanzi." Bryant aliyefariki Jumapili kwa ajali ya helikopta akiwa na binti yake mwenye miaka 13 na watu wengine 7 alikulia nchini Italia. Nyota huyo wa basketball alihamia nchini humo pindi baba yake Joe alipokuwa akichezea timu mbalimbali za huko miaka ya 80. Kobe alikuwa akiongea Kiitaliano vizuri na alichezea timu ya vijana ya Cantine Reunite. Alidai kuwa uwezo wake kwenye kikapu ulichangiwa na maisha yake nchini Italia. Wengine waliofariki kwenye ajali hiyo ni kocha wa baseball John Altobelli pamoja na mkewe Keri na mtoto wao mwenye miaka 13 Alisa, aliyekuwa akicheza timu moja na mtoto wa Bryant, Gianna. Christina Moser, kocha wa basketball kwenye timu ya Gianna, naye alikuwemo kwenye helikopta hiyo. Wengine ni Sarah Chester pamoja na rubani aliyefahamika kwa jina la Ara Zobayan. Uchunguzi umeanza kubaini chanzo cha kuanguka kwa helikopta hiyo.